Kwa upande wa pressure niseme tu ukweli, kwa upande wangu mimi binafsi sina pressure ya mchezo kwa sababu ni mashindano ambayo yalitangazwa kwa muda mrefu. Nimepata muda wa kutosha wa kufanya mazoezi na kufanya maandalizi. Kwa mazoezi mentally pia nimejiandaa na nimshukuru Mungu kwa sababu sio mgeni sana wa mashindano ambayo ni ya kimataifa. Nina experience ya international tournaments. Kwa hiyo niseme tu kwa upande wa pressure sina pressure, ila ninategemea upinzani mkubwa kwa sababu kuna wachezaji wakubwa kutoka Afrika wa kike ambao wana rekodi nzuri katika mchezo, ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo nategemea tu kukutana na upinzani mkubwa katika upande mzima wa mashindano. Na maandalizi, nimefanya maandalizi mazuri na nategemea pia matokeo mazuri. Kwa upande wangu kwanza niseme sio mara ya kwanza kuwa na mzigo wa kulibeba taifa. Actually ni mzigo ambao ni mkubwa na nimejiandaa kwa ajili ya kuacha ushindi kwenye nchi yetu, lakini niseme tu kwa Watanzania wote na mashabiki wa mchezo wa pool, maandalizi tuliyoyafanya kwa upande wangu ni maandalizi makubwa na nategemea matokeo ambayo ni chanya zaidi. Sitegemei matokeo ambayo ni negative. Kwa hiyo niombe tu mashabiki watupe support kwa ajili ya kutupa nguvu ya kufanya kile ambacho tunatamani, kila Mtanzania anatamani kukiona kwamba tunakifanya. Kwa hiyo natamani kuibeba nchi yangu mabegani na lengo langu kubwa ni hilo. Maandalizi niliyoyafanya ni kwa ajili ya kuchukua ubingwa, lakini kama unavyojua siku zote mshindi ni mmoja tu. Kwa hiyo ni dua za Watanzania pamoja na mashabiki zetu, basi watutakie kila laheri ili tuweze kuibeba nchi yetu vizuri na kubakisha ushindi nyumbani.